Karibu tena. Hebu fikiria hivi. Umeamua kujichunguza kwa ndani na umegundua vitu, labda wivu, hofu au hasira. Kiasili, kitu cha kwanza tunachofikiria ni ngoja nirekebishe hili haraka. Sawa, dondoo ya leo inakuja kupinga kabisa wazo hilo. Inasema baada ya kujitambua, hatua inayofuata sio kujiboresha, ni kitu kingine kabisa na pengine kigumu zaidi. Yaani, hebu itafakari hii kauli kwa sekunde. Baada ya kujitazama ndani, hatua inayofuata si kujiboresha, ni kujikubali. Hii inakwenda kinyume na kila kitu ambacho jamii inatupigia kelele kila siku. Inatuambia jiboreshe, kuwa bora zaidi, ficha udhaifu wako. Lakini hekima ya kale inasema pole pole, kabla ya kuboresha, kwanza kubali. Na hapa sasa, hapa ndipo safari ya kweli inapoanza kuwa ngumu. Ni hatua ambayo wengi wetu hatuitarajii. Kujitazama ndani inaweza kuwa rahisi, lakini kukubali kile unachokiona, hapo ndipo vita halisi ya ndani inapoanzia kwa wengi wetu. Okay, sasa hili neno kukubali linamaanisha nini haswa? Maana yake ni rahisi, lakini ni nzito. Ni kukubali kila kitu unachokiona ndani yako, kizuri, kibaya, cha aibu, kila kitu. Na sehemu muhimu zaidi, na hapa ndio nataka usikilize kwa makini, ni bila kukipinga. Hapo ndipo siri nzima ilipo. Yaani, fikiria hivi. Kuangalia ndani yako ni kama umewasha tochi kwenye store ambayo hujaifungua kwa miaka. Unaona kila kitu, vumbi, buibui, vitu ulivyosahau. Hiyo ni rahisi. Lakini kukubali sasa ni kukaa humo ndani ya hiyo store na vitu vyote hivyo na kusema okay, hivi ndivyo ilivyo kwa sasa, bila kuanza kufagia kwa hasira au kujilaumu. Hapo sasa ndipo changamoto inapoanzia. Sasa unaweza kujiuliza, okay, nimekuelewa, lakini hii kitu inafanyikaje sasa kwenye maisha ya kawaida? Hii sio nadharia tu ya kwenye vitabu, ni kitu unachoweza kukifanya kila siku, kila wakati hisia inapokujia. Basi, hebu tuangalie tofauti hii. Fikiria hisia kama moto. Unapoipinga, unapojiambia siwezi kuwa na wivu, ni kama unaumwagia petroli ule moto. Unauwasha zaidi, unampa nguvu. Lakini unapokubali, unaposema tu okay, wivu upo, ni kama unaondoa oksijeni. Taratibu moto unapungua nguvu wenyewe. Hisia inapoteza makali yake. Na hivi ndivyo inavyosikika. Sikiliza hii tofauti ndogo lakini kubwa mno. Ni tofauti kati ya kusema mimi ni mtu mwenye wivu na kusema kwa sasa nahisi wivu. Unaona tofauti? Ya kwanza ni kama umejipiga chapa, ni utambulisho wako. Ya pili ni kama unaangalia hali ya hewa, ni kitu kinachopita tu, sio wewe. Na ni vivyo hivyo kwa hasira. Unajua ile hasira inavyokuja na kukubana, badala ya kuibana mpaka uwe kama bomu linalokaribia kulipuka, unachofanya ni kusimama kidogo na kukiri, wow, nina hasira kweli sasa hivi. Hii haimaanishi utampiga mtu, hapana, inamaanisha tu unakubali ukweli wa hali yako ya ndani bila hukumu. Na bila shaka, hii inatumika kwa hisia kubwa kuliko zote, hofu. Hisia ambayo wengi wetu tunatumia nguvu nyingi sana maishani kuikwepa. Lakini sikia, kitendo tu cha kusimama, hata ukiwa peke yako, na kunong'ona, nina hofu, ni kama umemnyang'anya silaha adui yako mkubwa. Unaanza kuipokonya nguvu yake ya kukuendesha. Sasa, kwa nini tunasisitiza hivi? Kwa nini hii ni muhimu kiasi hiki? Fikiria hivi, huwezi kujenga ghorofa kwenye msingi wa tope. Itaporomoka lazima. Vivyo hivyo, safari yoyote ya kweli ya kiroho lazima ijengwe kwenye msingi imara. Na msingi huo ni mmoja tu, ukweli. Ngoja tuweke mambo wazi kabisa. Hii mambo ya kiroho sio maigizo, sio kuvaa barakoa ya tabasamu huku moyo unauma, sio kujifanya wewe ni mtu fulani ambaye sio wewe, na hasa hasa sio kujaribu kuwa mtakatifu asiye na makosa. Ukijaribu hiyo, umeshindwa kabla hata hujaanza. Kiroho cha kweli, kile ambacho kitakupa utulivu wa kweli, kinajengwa juu ya ukweli wako. Ukweli wa jinsi unavyojisikia sasa hivi wakati huu unaonisikiliza, hata kama hisia hiyo sio mzuri. Ukweli wa kila kitu kilichomo ndani yako bila kuchagua.
Na hapa ndipo tunahitaji kuwa wakweli na sisi wenyewe. Mara nyingi huu ukweli unaumiza, unasumbua. Ni rahisi sana kuvaa barakoa kuliko kukiri, nina hofu. Lakini ukuaji wa kweli, mabadiliko ya kweli, yanapatikana hapo hapo kwenye eneo la usumbufu.
Okay, nadharia inatosha. Tuingie sasa kwenye vitendo. Nitakupa zoezi rahisi sana ambalo unaweza kulifanya kila siku ili kuanza kujenga huu misuli wa kukubali.
Basi, zoezi lenyewe ni hivi. Kwanza, kaa kimya, hata kwa dakika 2 tu. Pili, ingia ndani ya mwili wako. Kuna hisia gani hapo? Labda ni kubana kifuani au tumbo linajisokota. Itambue tu ilipo. Tatu, na hii ni muhimu sana, usihukumu. Usiseme hii hisia ni mbaya. Iache tu iwe. Na nne, kimya kimya, sema maneno haya kwako.
Na kuruhusu uwepo, yani, hebu yasikilize ya maneno. Sio nakupenda au naitaka, hapana. Ni na kuruhusu uwepo. Unamaanisha tu acha kupigana nayo. Unairuhusu iwe hapo kama mgeni ambaye hatakaa milele. Na kitu cha ajabu kinatokea. Unapoacha kupigana nayo, inapoteza nguvu.
Kwa nini zoezi hili dogo ni muhimu kuliko kusoma vitabu 10? Kwa sababu unachokikimbia ndani yako ndicho kinachoendesha maisha yako huko nje. Watu wengi wanakimbilia sheria kali na mafundisho magumu ili tu wasikabiliane na fujo iliyoko ndani yao. Lakini uhuru wa kweli unapatikana kwa kugeuka na kukitazama kile unachokikimbia.
Sawa, umefanya kazi hii yote ngumu ya kukubali hisia zako zisizopendeza. Faida yake ni nini? Unapata nini mwishoni mwa siku? Basi, jibu lake ni zuri kuliko unavyofikiria.
Sikiliza, lengo la safari hii sio kuwa mkamilifu. Sahau kuhusu ukamilifu, haupo kwa binadamu. Lengo la kweli ni kuwa mzima. Na kuwa mzima maana yake ni kukusanya vipande vyako vyote, vile unavyovipenda na vile unavyovichukia, na kusema huyu ndiye mimi. Vema na vibaya vyote ni sehemu yangu. Hiyo ndiyo maana ya kuwa mzima.
Na hapo sasa ndipo zawadi inapokuja. Unapoacha kupigana na wewe mwenyewe, ile sauti ndogo kichwani inayokukosoa kila wakati inanyamaza kidogo. Zile kuta ulizojijengea za ulinzi zinaanza kushuka, na kwa mara ya kwanza unapata utulivu. Sio ile furaha ya kupiga kelele, bali amani ya ndani, ile tulivu na ya kweli.
Na hebu tumalizie na hili wazo zito. Watu wengi wanafikiri kujikubali ni kama kukata tamaa, lakini ni kinyume chake kabisa. Unapomkubali mtu uliye leo na mapungufu yake yote, hapo ndipo unampa nafasi mtu bora wa kesho kuzaliwa. Mabadiliko ya kweli yanaanza na kukubali, sio kupinga. Kwa hiyo, swali langu kwako ni hili. Je, uko tayari kuweka silaha chini na kuacha vita na wewe mwenyewe?